Makofi mengi kabisa.
Amen.
Nitakuwa na somo zuri sana ambayo anayeandika ataandika, mlango wa shida uliopo kwenye jina lako.
Yes.
Mlango wa shida uliopo kwenye jina lako.
Yes.
Ukinisikiliza kwa makini dakika 10 hizi, lipo jambo naenda kulipata na Mungu akubariki.
Amen.
Hebu nipigie makofi mengi na vigele vingi sana.
Yes.
Jina ni nini?
Yes.
Jina ni utambulisho wa mtu. Jina ni utambulisho wa mtu.
Amen.
Kila mtu anatambulikana kulingana na jina lake.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Ulimwengu wa roho, mlango wa baraka za mtu upo kwenye jina.
Yes.
Mlango wa baraka za mtu upo kwenye nini? Kwenye jina.
Kwenye jina. Yes.
Jina linaweza likawa ni mwanzo wa wewe kufanikiwa au ni mwanzo wa wewe kufeli.
Yes. Amen.
Sema amina kubwa kama jarogwa.
Amina.
Jina lako hilo ambalo unaitwa linaweza likawa ndio chanzo cha wewe kutoka kwenye shida ama kuingia kwenye nini?
Amen.
Kwenye shida.
Kwenye shida. Yes.
Sema amina.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Kwa nini nimesema maneno hayo?
Yes.
Ulinzi wa mtu unapatikanika na jina lake.
Yes.
Mtu akitaka kukuroga lazima awe na jina lako ndo akuroge.
Amen.
Bila kuwa na jina lako hawezi kukuroga.
Yes.
Yeyote aliyekutamkia mabaya akampate mwenyewe mara saba kwa jina la Yesu.
Amen. Yes.
Nilichokuja hapa ni kufunga ule mlango wa matatizo.
Yes.
Aliyeroga jina lako aende atandikwe kwa jina la Yesu.
Amen. Yes.
Ninashangaa kitu cha ajabu sana. Sema amina.
Amen.
Mimba umebeba mwenyewe.
Yes.
Umeitafutaje unajua mwenyewe, ulitafutia wapi unajua mwenyewe.
Yes.
Uliipata lini unajua mwenyewe.
Yes.
Mimba umeilea mwenyewe wiki 40, labda 41, 42.
Yes.
Unajua mwenyewe.
Amen.
Kwenda leba kuzaa umezaa mwenyewe kwa uchungu.
Amen.
Alafu ulivorogwa wakati wa kutoa jina unasema namsubiri bibi, bibi nani atoe jina? Bibi na bibi linakuja hata halina meno. Sasa basi huyu mtoto ataitwa Ndahele. Mwanamama aliyetimamu mwenye roho ya Mungu anaandaa jina la mtoto wake miezi 3, 4, 5 kabla hajazaa.
Yes. Yes. Amen.
Akitokea mtoto wa kike ataitwa Neema, akitokea mtoto wa kiume ataitwa Baraka.
Yes. Yes.
Anaandaa majina mawili pale.
Amen.
Tofauti ya wewe uliyerogwa ndio upo pale umezaa uchungu. He, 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 huyu kwa sababu nimelia haitwa kilio.
Hapo sasa. Yes.
Kwani majina ya ajabu yanatokea vipi? Mwanamama akiangalia alivyohangaika, akigeukia huko azai, akigeukia huko azai, anasema huyu mtoto aitwe Mateso kwa sababu kanitesa sana na yeye aitwe Mateso.
Yes.
Nenda kaangalie nyuma ya Mateso ana maisha gani?
Amen.
Anateseka vile vile. Sema amina.
Amen.
Nenda kamwangalie binti aliyeitwa cha usiku.
Yes.
Cha nini?
Cha usiku.
Maisha yake yanakuwaje? Utoke hapo. Nenda kamwangalie mtu anaitwa Maneno.
Yes.
Mtaa mzima mbea yeye.
Yes.
Nimekuja nifunge ile jina baya kwa jina la Yesu.
Yes.
Kila nyuma ya jina kuna uhalisia.
Kabisa.
Kila nyuma ya jina kuna uhalisia.
Yes.
Ukitaka kufanikiwa, cha kwanza pekua jina lako, kuna nini pale?
Amen.
Baraka za Mungu zipo kwenye jina lako.
Yes.
Wamama, jifunzeni kubariki watoto wenu kwa majina mazuri.
Yes.
Nyie ndo wachawi mnaloga kwa kuwapa majina mabaya.
Yes.
Wewe unalikuta mama leo eti mwanangu mtoto wako tena nani? Ataitwa Masumbuko. Anaenda Masumbuko.
Hapo sasa.
Mbona tena ataitwa Shida. Ataitwa nani? Ataitwa Maumivu. Wewe acha kulogwa.
Hapo sasa. Amen. Amina.
Sema amina.
Amen.
Wote waliobarikiwa na Yesu aliwabadilisha majina yao.
Yes.
Kwa nini? Aliwakuta wana majina ya kimizimu, akaja akawapa majina ya baraka, ndio akainuka juu kwa jina la Yesu.
Yes.
Nimesema ukiona jirani yako amekaa kama vile amekalia kiti cha moto, yaani akikaa hivi kinamuunguza unguza, muangalie, muulize mizimu yako ikoje?
Yes. Amina.
Sio kwamba mizimu ishaanza kucharuka hapo, lakini hata mizimu ikicharuka leo inapigwa kwa jina la Yesu.
Tayari, tayari. Yes. Amina.
Ninasema ule mzimu wa maskini unapigwa kwa jina la Yesu. Ule mzimu wa magonjwa unapigwa kwa jina la Yesu. Ule mzimu wa utasa unapigwa kwa jina la Yesu. Hebu sema pigwa kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Naomba nisomee kitabu cha Mithali 10 mstari wa 7. Binti yangu Elis, nawe kimbia hapa, utanisomea kitabu cha Ufunuo wa Yohana 3 mstari wa kwanza.
Amen. Kitabu cha Mithali 10 na mstari wake wa 7 nitasoma kwa jina la Yesu.
Mithali 10 mstari wa 7. He, soma.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Kuwakumbuka wenye haki huwa na baraka, bali jina la mtu mwovu litaoza.
Kuwakumbuka wenye haki huleta baraka. Jina la mtu mwovu litaoza. Piga makofi mengi kabisa. Kuwakumbuka wenye haki huwa na baraka, bali jina la mtu mwovu litaoza. Ninamaanisha nini?
Yes.
Sema amina.
Amen.
Wewe jina lako unaitwa Juliana na unafahamika kama nani?
Yes.
Juliana.
Yes.
Lakini alipozaliwa ana kale kajina kakulisi.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Walimwambia wewe jina lako utaitwa Kibuyu.
Hapo sasa.
Ana kajina kake kale ka kijijini. Sema amina.
Amen.
Kuna watu mjini wanatumia jina lingine, lakini kijijini pia na jina ambalo amelisi.
Yes. Amen.
Liangalie jina lako umelisi kwa nani?
Amen.
Inawezekana umelisishwa na bibi mmoja alikuwaga ni mlevi, na wewe maisha yako amelewa, amepoteza mwelekeo.
Yes. Yes.
Nimekuja nikate ule mnyororo, inuka kwa jina la Yesu.
Yes. Amina.
Msipende kuwalisisha watoto majina.
Amina.
Unamkuta jamaa anakuambia amezaliwa mtoto wa kiume, bwana kuna babu yake fulani, babu yake alikuwa anaitwaga Haruni, na yeye muite nani? Haruni.
Yes.
Haya, waangalie nani maisha yao.
Yes.
Waangalie nini?
Maisha yao.
Unamkuta mtu amelisi jina la shangazi. Shangazi alikuwa ni kicheche, anaruka ukuta.
Yes.
Anaruka nini?
Ukuta.
Kaangalia kabinti kalikopewa lile jina la shangazi na kenyea katuli. Wanaojua familia wanasema kama shangazi yake.
Yes.
Kama nini? Kuna ule msemo sasa hivi umekuwa maarufu sana. Mtu anakuambia bwana, haya magonjwa ni ya ndani ya familia.
Yes.
Ni magonjwa yetu tu.
Yes.
Hata baba yake alikuwa hivyo hivyo.
Amen.
Jina amelisi wapi? Kama sio amelisi jina huko alikotoka, na pia aliyempa jina ni huyo huyo.
Yes.
Kuweni makini na mtu anayetoa jina la mtoto wako.
Amina. Amina.
Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Jana nilikuwa na Samuel tuna huduma mahali.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Binti mmoja amekaa, amekuja kwenye maombi.
Yes.
Baada ya kumzumu vizuri nikagundua amekaa kwenye ndoa miaka 9 hana mtoto.
Yes.
Sema amina.
Amina.
Miaka mingapi? 9 hana mtoto. Wakati nafanya huduma pale, nikamzumu, nikamwambia dada inuka. Amekuja. Baada ya kumzumu ana jina nyuma. Sema amina.
Amen.
Ana jina sijui kama sio Shinde, sijui Shinde, Kashinde, yes, Kashinde.
Kashinde. Yes.
Kashinde. Ni jina ambalo lilikuwa lina mtu wa kijijini akapewa yeye.
Yes. Yes.
Lakini yeye ukimwangalia anaitwa Maria.
Yes.
Lakini huyo Kashinde amekaa kwenye ndoa miaka 15 hajazaa.
Amen.
Akaachika mara ya kwanza, akaachika mara ya pili, akaachika mara ya tatu.
Yes.
Yeye amekaa miaka 9 kwenye ndoa hajazaa na yeye. Ameachika mara hii mara moja.
Yes.
Amekuja. Unaitwa nani? Naitwa Mariamu. Mariamu? Mbona mimi nikikuangalia namuona nyuma mtu anaitwa Kashinde?
Yes.
Ni jina langu la pili. Jina lako la pili?
Yes.
Unamjua Kashinde original alikuwaje? Nini. Alikaa kwenye ndoa miaka 15 na wewe umekaa miaka mingapi? 9. Bado miaka mingapi? 6. Kwa vumilia mama.
Yes.
Ukimuuliza vipi hospitali, nimepima mayai yako vizuri, yanapevuka vizuri, mimi niko vizuri, kizazi hakina shida yoyote, lakini miaka 9 ana mtoto.
Yes.
Ile ile jina la Kashinde ambaye alikaa miaka 15 na yeye ndo anayetafuta ile ile.
Yes.
Sema tena amina.
Amen.
Nguvu ya jina.
Amina.
Mnavuna vitu ambavyo havikuwa vya kwenu.
Amina. Yes.
Pekua jina lako nani aliyekupa?
Amen.
Kumbuka nyuma ya jina kuna upako.
Yes.
Tunalitumia jina Yesu ni kwa sababu lililetwa na malaika.
Yes.
Nisikize kwa makini. Ukisoma kitabu cha Luka, maandiko yanasema mwezi wa 6 malaika alitumwa na Mungu kwenda mji mmoja Nazareti kwa bikira mwanamwali.
Amen.
Alipoingia alimwambia, salamu iliyojaa neema, Bwana yupo pamoja nawe.
Yes.
Tazama utachukua mimba na utamzaa mtoto mwanamume. Sema amina.
Amina.
Na utakapomzaa mtoto mwanamume utamwita jina lake nani?
Yes.
Yesu. Ni jina ambalo malaika amelileta kutoka mbinguni.
Yes.
Aya, wewe jina lako limeletwa na nani? Hebu mgeukie jirani yako. Nani ametoa jina lako?
Nani ametoa jina lako?
Alikuwa na upako gani?
Alikuwa na upako gani?
Linakuja lishangazi ndo limelewa kabisa. Ongera meza mtoto gani? Ni wa kike. Huyo. Leo ni lini? Jumanne. Ataitwa Jumatatu. Ataitwa Jumatatu.
Yes.
Mnalisi vitu ambavyo sio saizi yenu.
Amen.
Mama, na wewe acha kumloga mtoto. Unaendaje kumpa mtu mwingine ampe jina mtoto wako?
Yes.
Inawezekana kunielewa ikawa ngumu sana. Yesu ameniambia niongee na Watanzania.
Amen.
Wamama, komboeni majina ya watoto wenu.
Amen.
Maandiko yanasema kuwakumbuka wenye haki huwa na baraka.
Yes. Amen.
Wewe unapozaa mtoto, nenda kwa mchungaji unayemwamini.
Yes.
Baba, nakaribia kuzaa, mimba yangu ni miezi 7 sasa ama miezi 6.
Yes.
Hebu naomba ingia kwenye maombi, Mungu akupe jina la mtoto, ataitwa nani?
Amen. Amen.
Je, jina la mtoto wako ni nani alimpa? Nani alimpa hilo jina? Ulilitoa wapi? Usiishie kusema mwanangu ataitwa Agata, mwanangu ataitwa Mariamu. Mariamu ni jina la kwenye Biblia ambaye ni bikira aliyemzaa Yesu. Aya, Mariamu wenu wa kwenye ukoo amemzaa Yesu? Huyo Mariamu wenu mganga wa kienyeji amemzaa Yesu?
Amen.
Nisikilize, kuna kambi hizi mbili. Kuna kambi ya Wakristo, kuna kambi ya Waislamu. Ukimwona kijana anaitwa nani? Anaitwa Idi, manake amezaliwa siku ya ile nini? Sikukuu.
Zaidi.
Akiitwa Ramadhani, amezaliwa ni kipindi cha ule mfungo wa Ramadhani.
Yes.
Sema amina. Na majina mengi kwetu sisi, mtu akizaliwa kipindi cha Pasaka, ule mwezi wa mfungo wa Kwaresma mpaka unaenda Pasaka,
Amen.
Yes.
wanamuita jina Pasco au Paskalina.
Amina.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Mtu akizaliwa kipindi cha Krismasi anaitwa Emanueli, manake Mungu pamoja nasi.
Yes. Amen.
Mtu akizaliwa mwaka mpya tunamwita jina nani? Noela ama Noeli.
Amen.
Majina hayo yana faida.
Yes.
Na nyuma ya jina kuna roho. Hebu soma Mwanzo 12 mstari wa 2.
Amen.
Soma kwanza ile ambayo nilikupa wewe. Wakati Samuel utasoma Mwanzo 12:2. Soma binti yangu.
Ufunuo Yohana 3:17.
3:1.
3:1.
Yes.
Nayo inasema, na kwa malaika wa kanisa
Ehe. Na kwa malaika wa kanisa ndiyo andika.
lililoko Sardi andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na hizi roho saba za Mungu na zile nyota saba, na yajua matendo yako, ya kuwa una jina la kuwa hai,
Na hizo ndiyo ndiyo na yajua matendo yako ya kuwa. Sikiliza hapo, una jina, una jina.
la kuwa hai, la kuwa hai.
Aya, funga na Biblia binti yangu.
Amen.
Ni kweli wewe umeolewa, lakini sema kweli, huyo mume ni wa kwako?
Amina.
Tuanze nini? Uchokozi. Ngoja nishuke. Una biashara, hiyo biashara ina faida au ni mahali ambapo unaenda kupotezea muda kwa sababu huna pa kukaa?
Hapo.
Kukaa nyumbani umechoka, kwa unaenda kupoteza muda pale. Ni kweli umezaa mtoto, lakini huyo mtoto anakuheshimu eh? Mtoto ambaye ukimuita we Margaret, mama naye umezidi bwana, mimi nimechoka, mama naye unazingua. Mtoto ambaye unamsomesha kwa shida, alafu mwisho wa siku anakusahau, anathamini mapenzi, anaacha wazazi. Sema amina.
Amen.
Ni kweli una jina la kuwa hai, umeolewa, lakini furaha ya ndoa ipo? Furaha ya ndoa ipo? Haipo eh? Ndio ile amesema una jina la kuwa hai lakini umekufa.
Yes.
Amina.
Wafanyabiashara wengi wana sifa kuwa hai lakini wamekufa.
Amen.
Ukimwona asubuhi amependeza, anaenda ofisini, amepiga mpaka tai, lakini maendeleo kwake
Hakuna.
unagundua ni jina tu la kuwa anafanya kazi, lakini amekufa kimaendeleo, hayupo.
Yes. Yes.
Nimekuja nirejeshe ule uhai kwa jina la Yesu. Nimekuja nikurejeshe uhai kwa jina la Yesu.
Amen.
Hebu soma kitabu cha Mwanzo hiyo hiyo 32 mstari wa 27. Mwanzo 32:27, na Mungu apate kukubariki.
Amen. Kitabu cha Mwanzo 32 na mstari wake wa 27 nitasoma kwa jina la Yesu. Akamuuliza, jina lako ni nani?
Akamuuliza, angalia hii story, ukirudi nyuma ukianza kuisoma, ni bwana mmoja anaitwa Yakobo, alikuwa anashindana na malaika. Sema amina.
Amen.
Wakati anashindana na malaika, malaika alipoona asubuhi kunafika, alimuuliza, jina lako unaitwa nani? Akasemaje?
Akasema, Yakobo.
Yakobo.
Akamwambia, jina lako utaitwa tena Yakobo,
Akamwambia, kuanzia leo jina lako haitakuwa tena Yakobo, itakuwa Israeli.
ila Israeli, maana umeshindana na Mungu na watu, nawe umeshinda.
Na watu, piga makofi mengi kabisa.
Amen.
Kama hujaroga piga makofi mengi kabisa.
Amina.
Nisikilize kwa makini.
Nakuja kulibadilisha jina lako leo la kuteseka.
Yes.
Pokea neema ya utajiri kwa jina la Yesu. Ninapoongea hapo amekuona maskini.
Yes.
Leo lile jina la umaskini lifutike.
Yes.
Nenda ukapata utajiri kwa jina la Yesu. Inawezekana na jina la mgonjwa, ninautoa ugonjwa, nenda ukapone kwa jina la Yesu.
Ndio.
Pokea baraka za kuinuka, pokea baraka za kustawi, pokea baraka za ushindi kwa jina la Yesu.
Amen.
Kuanzia leo lile jina baya nalifuta.
Yes.
Mungu aoteshe jina bora kwa jina la Yesu.
Yes.
Nisikilize Mtanzania dakika chache, sema amina.
Amen.
Nisikilize kwa makini.
Yes.
Ubaya ni deni linalosubiri kulipwa.
Ah, yes.
Unisikize kwa makini.
Amen.
Ubaya ni deni linalosubiri kulipwa.
Kulipwa. Yes.
Usije ukamtendea mtu ubaya, hata kama ajui ama anajua, utayapitia na wewe utayalipa.
Amen. Yes.
Sema amina kubwa.
Amina.
Maandiko anasema namna hii, kila apandacho mtu atakivuna.
Yes. Amen.
Epukeni kuwafanyia watu wengine ubaya, mnafunga baraka zenu wenyewe.
Amina.
Epuka kumnenea mwingine mabaya, unajifungia riziki mwenyewe.
Yes. Amina.
Epuka kumshambulia mtu kwa vita, usimuinulie mtu vita.
Yes.
Nisikilize, kama hauwezi kumfariji mtu na kumtia moyo aendelee mbele, nyamaza kimya, usimvunje moyo.
Yes. Amen. Yes. Chapa makofi makubwa kabisa.
Na mtu amenielewa?
Yes.
Ukimkuta mtu anapambana na kitu chake, kama hauwezi kuwa sehemu ya baraka ya kumshika mkono, nyamaza, hautaulizwa.
Yes. Yes. Amen. Yes.
Ubaya ni deni linalosubiri kulipwa, na hakika mtenda mabaya lazima analipwa.
Yes. Amina. Analipwa.
Unaweza usilipwe leo, wakalipwa watoto wako kesho, lakini kila ubaya anaotenda mtu huwa una malipo yake.
Yes. Amen.
Sema amina.
Amina.
Nitarudi kwenye Biblia. Wakati Yusufu anaandaliwa nafasi na Mungu, ndugu zake walimtendea mabaya, wakamuuza utumwani.
Yes. Yes.
Lile deni ambalo walitenda ubaya kwa Yusufu, baada ya miaka mingi mbeleni, nchi yao ilikuja ikapigwa na njaa, ikapigwa na njaa, walikuja kulilipa lile deni, kwenda kutafuta chakula, na walipoenda walihama nchi yao, wakaingia nchi ya utumwani.
Amen. Amen. Amina. Yes.
Na ndio hao wana wa Israeli ambao unaona Mungu alienda kuwaokoa, walikuwa wanalipa deni la kumuuza Yusufu.
Amen. Yes.
Sema tena amina.
Amina.
Usije ukamtendea mtu ubaya, unahatarisha kesho yako.
Amen.
Usimfanyie mtu mabaya, unahatarisha kesho yako.
Amina.
Usiseme anioni, ngoja nifanye mabaya, una hatari baadaye.
Yes.
Tenda mema, hata kama mtu haumjui, mtendee mema na Mungu atakubariki kwa jina la Yesu.
Amina. Yes.
Piga na makofi mengi kabisa.